Mambo vipi? Mimi naitwa Asteria Mvungi na hii ni AyoTV Entertainment. Baada ya lebo ya The Indrustry kutangaza kwa sasa itakuwa inawasimamia wasanii wawili tu na sio watatu kama ambavyo waliwatambulisha hapo awali, AyoTV ilitaka kujua sababu haswa ilikuwa ni nini. Na hata baada ya kusema kwamba msanii aliyetolewa The Indrustry hakuwa na nidhamu, yanayoendelea ni kwamba kumbe Haika hakuwa na mahusiano mazuri na yule msanii aliyetoka The Indrustry. Ndiyo maana akaamua kujitoa mapema kabisa kwenye lebo hiyo. Nilimuuliza Aika kwa nini anachokiongea yeye kinakinzana na msanii ambaye kwa sasa hayupo The Indrustry, na ni kwa nini amekuwa akimuaccuse sana Haika kuliko Nahreel, wakati lebo ni ya watu wawili ambao ni Haika na Nahreel.
Ladies are ladies. Mimi ni Aika ambaye mimi ndo nimemsign Celin pamoja na The Indrustry. Tumefanya mambo mengi sana na Celin kwenye kama The Indrustry, lakini protocol za kampuni ni kampuni. Mimi siwezi kwenda nyuma ya kampuni. Kwa hiyo mimi kama msichana ninavyoonekana, labda siwezi kwenda na protocol za kampuni, labda of course lazima nitaonekana mimi ndo mbaya, lakini kampuni ni kampuni tu. So
The Indrustry ni kampuni ya watu wawili, Aika na Nahreel. Kitu ambacho Aika labda kinamchukiza msanii ujue kimepita kwangu mimi, na mimi nikiamua kitu fulani ujue pia kimepita kwa Aika. Kwa hiyo mimi nadhani mtu wa kublame sio Aika tu. Nadhani sisi hii kampuni ni yetu, na kama tumeamua decision moja ina maana tumeamua wote wawili. Kwa hiyo mimi nadhani ni mtu tu aliamua tu kutafuta tu upande wa kusema bwana Aika na nini na vitu kama hivyo.
kutafuta mtu kumblame. Yeah.
Yes.
Well, kwa story nyingine na kali kama hizi basi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ambayo ni Millard Ayo. Instagram, Facebook, Twitter, Periscope, Snapchat, everywhere. Ni jina hilo hilo moja la Millard Ayo. Mimi naitwa Asteria Mvungi. Asante.